Oh, Steve, vipi? Ah, oh mwanangu kuna mshangazi hapa atafuta mtu wa kazi mwanangu.
Bwana mimi nishachoka maisha ya mtaani ndugu wangu. Bwana nilelewe tu hapa. Wapi? Ni wapi anakaa?
Si hapo kwenye gorofa linalojengwa hapo nyuma tu hapo. Huku matoka wapi?
Ah, mimi si nimetoka dukani hapo. Si unaona sasa hivi ngozi yangu zamani ilikuwa jawa, sasa hivi nimetoka kuchukua mafuta hapo. Unaona? Sasa oya unyama. Una ndege, inanipa unyevu unyevu na pia na grow natural.
Ah. Basi napata.
Wangwa nikavae kodi mwanangu niingie nije niodoa. Baila mwasante.
Chafu basi.
Wewe naye angalia naye unapenda sana kuelewa ndugu yangu.
Hapa kulelewa we nini bana ya maisha hamjachoka?
Acha umalio basi na wewe.
Ji. Oho.
Oh, Steve. Wewe sinyo.
Allah. Allah.
Karibu, ngoja nikamwite mama.
Karibu.
Asante. Nimesikia kwamba unatafuta kijana. Nipo. Mtupishe kidogo. Nakusikiliza.
Hivi utaweza kazi kweli wewe?
Yes, of course. Kwa unanichukuliaje?
Kweli natafuta vijana wa kazi na shamba langu Ikwiriri. Matuta matano shilingi 2000. Lakini ni makubwa kidogo.
Mama, ina maana yani kuniita hapa umeniitia masuala ya kilimo? Aliyeniambia wewe kwa mshangazi ndugu yangu anahitaji watu wa kazi afu saizi.
We kijana, mbona una aibu wewe? Na vijana wa sasa hivi mbona hutaki kujishikilia? Hem, niangalie usoni. Niangalie usoni. Mbona unaona aibu? Wewe ulijua nakuitia nini hapa?
Vipi, mbona kama unaogopa? Usiogope, ni vizuri kujua afya yako.
Kuna mtu yoyote wa karibu mle kuja naye?
Sasa ulikuwa unakimbia nini?
Uko salama? Uko salama ndugu yangu.
Anakimbia. Sasa mtu asifanye mazoezi sasa. Mtu asifanye mazoezi anakimbia.
Sogea basi mguu wako vizuri na wewe.
Bana, hebu niache mguu.
Mbona mkorofi hivi?
Hela yetu.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi.
Bana, niache mstaki.
Wewe unajua hela yangu afu unanisumbua mimi sitaki mambo hayo. Kaa vizuri, kaa vizuri.
Anza na huyu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni.
Kubwa hapa. Wote tu ndogo tu.
Ah, mistaki bana.
Ah, basi sawa, okay. Haya, basi kidogo kidogo kidogo.
Hamna bei hivyo.
Sasa
Wewe bana.
Kawaida kataa jamani. Sogea.
Basi Pilato akaamua kumhukumu Yesu auawe. Akawafungulia Baraba yule waliyemtaka, ambaye alikuwa ametiwa gerezani kwa sababu ya kuasi na kuua.
Chogodufu kaja huku.
Mzinzi mkubwa we. Tumefanya hivi makusudi. Leo sisi nawe mguu kwa mguu mpaka kanisani.
Nyie mnakosea mjue. Hata mimi sina sadaka.
Sadaka tutakupa. Twende baba.
Ukasali.
Wanapanga kunimaliza.
Wewe vipi?
Baba amenifukuza nyumbani.
Baba yako amekufukuza? Kashindwa kukuhudumia nini? Mpigie, nipe niongee naye, mpigie.
Halo?
Halo. Wewe ni baba yake na Janeti?
Mimi ndo mzazi wa Janet.
Mi bwana yake. Mbona mmemfukuza wakati asomi?
Kwa hiyo umempa ujauzito alafu unataka sisi ndo tukulelee?
Sawa, sikatai mjamzito ndio, lakini asomi. Asomi. Mimi nikisa wewe hivi jua mnaweza mkaenda jela wote, wewe na mke wako. Umesikia? Kwa sababu nikisema niache uvivu, ni concentrate kabisa, nipitie vifungu. Sikosi kifungu cha kuwafunga nye. Nye mkia polisi mnafungwa. Sasa kwa usalama wenu. We baba, funguka tu. Kama huna hela ya kumlisha huyu mtoto useme. Nimfukuze hapa aje akae na mama yake. Kwanza hatutaki baba.
Hiyo ndo adabu yako, si ndio?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Umesikia? Nataka niko, unajua mimi ni muhuni. Hajakwambieni, hajawaambieni mimi vitu navyotumia. We, kila kilevi mimi natumia sasa. Msifikiri mimi ni boya. Sasa nachowaambia hivi, sawa? Mnafungwa. Mnafungwa kwa sababu mtoto asomi. Usituone si maboya wewe, sisi downtown ni kitambo. Uo, yani wewe unajikuta umezaliwa zamani, wenzio tunajua kuliko wewe. Wewe mtoto, wewe. Nakupeleka kwenu sasa hivi na akinetea fyoko fyoko za kuleta na mtwanga vibao.
Sawa sawa.
Nije hapo.
Inaonekana we ni mbabe sana. Nakuja hapo.
Uje, ananitishia kuja. Unanitishia kuja ama kwa nyani kwa nani tembo utapasuka. Njoo. Njoo. Wewe kakata.
Hiyo ni nini?
Hivi. Hii ni kiboko ya kibamia, alafu hii hapa ni furaha ya ndoa. Sawa, hii inarefusha. Sawa, hii huku ni ya kuimarisha ndoa. Na katika tendo hii ni nzuri sana. Wanaitwa uwazi hawa. Sasa sikia. Natoka sasa hivi, wakija waambie sipo, sawa? Mwambie sipo, sawa? Kama naniweza mwambie aje maskani kwa wahuni wangu. Jamani, Ndaro alinipigia simu siku ile akanizingua, akaniambia nimtumie hela, kumbe ananizingua. Sasa leo na mimi ngoja nicheze na akili yake. Nimsikie sasa anapenda mademu yule, ngoja. Tulieni hivyo hivyo. Kinapenda mademu, nataka nikipigie nichambie kuna mademu huko karibu hapa. Nisikia anasemaje. Naita.
Halo?
Ndaro uko wapi?
Niko huku mbele ya Tegeta huko karibia na Bunju kwa kupata kucheka.
Nateki wewe mjinga, kumbe uko mbali. Kwanza Ndaro nimeamini unanizidi nyota. Unanizidi nyota mwanangu.
Acha ujinga bwana.
Kuna mademu wawili, umesikia? Kuna mademu wawili wamepita, watu si wanaaminigi mimi na wewe tunaishi wote. Kwa kuna mademu wawili wamepita wakawa wanakuulizia wewe Ndaro yupo? Nikaambia hayupo, kaenda dukani. Ui, kwa akasema kwa tumsubiri, ndo ako kwa nyuma hapa, nimezunguka nyuma ndo nawasikilizia hivi. Ungekuwa karibu we mjinga, sinizamu hakika wote wamekuelewa wawili.
Sikia sasa. Yaani bado wapo hapo.
Wapo.
Pia fanya kitu kimoja, unasikia? Ule wadanganye niko hapo karibu, mimi naibuka chapo.
Nivaeje?
Wadanganye niko hapo karibu, si unaibuka hapo chapo. Siko huko.
Sasa unakujaje wewe huko huko mwanangu, inakuwaje tena?
Pia mimi nitapata barakoa, nachukua boda. Nachukua boda au sio? Navaa barakoa. Gari naiacha wewe.
Ndaro okoka, acha umaraya wewe mjinga na kuzingua. Umesikia?
Ah.
Umesikia? Kimekata, kimekata. Mbeya tunawaletea burudani, burudani ya nini? Ya uchekeshaji wima. Mje mtuungishe kazi yetu, sisi hatujasoma, kwa hiyo kazi yetu ni kuchekesha. Kwa hiyo Tarehe 5 mwezi wa 4 tutakuwa katika ukumbi wa Omar City. Mimi Ndaro na watu wengine wote. Niliwaambia jamani, nitawaletea Ndaro hapo, nitakuja naye. Haya sasa, hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Tarehe 5 mwezi wa 4 tutakuwa katika ukumbi wa Omar City. Ni lini? Jumamosi, yani wiki ijayo. Steve Mweusi ni Ndaro. Steve na Ndaro